Ukweli kuhusu dunia. Je, watu wanaweza kuijaza dunia? Elon Musk na Bill Gates. Tutaanza kama hivi. Je, dunia ni ndogo kuliko watu au watu ndio wachache na dunia ni kubwa? Ukija katika mitazamo ya sayansi utagundua wanasayansi wana mitizamo katika sehemu tatu. Moja, kuna tafiti wakizifanya wanapatia kwa 100% na huwa hawafanyi siri, yani wanaweka wazi bila ya kupotosha. Mbili, kuna tafiti wakizifanya wanapatia kwa 100% au 95 au 50 na huwa hawafanyi siri au wanafanya siri, yani wanaweka wazi au wanaficha bila kupotosha au wanapotosha kwa lengo maalum. Tatu, kuna tafiti huwa wanazikosea. Kwa hiyo kuhusu sayansi inahitajika tahadhari, kwani sayansi ni mawazo ya wazungu. Wanasayansi katika mambo mengi wamebugi na kukosea kama walivyobugi kwa kusema binadamu wa kwanza alikuwa nyani. Pia vile vile wamebugi kusema duniani watu wanaweza kujaa na dunia itakuwa ndogo. Kwa mfano, katika kitabu cha Waislamu Quraan, neno ardhi ya Allah lipo katika sehemu 4. Sehemu mbili zimezungumzia kuhusu watu wa Nabii Swalehe na ngamia wake, pale alipokuwa akiwaambia watu wake, muacheni ngamia huyo katika ardhi ya Allah na msimguse, katika sura ya 5 aya ya 75 na sura ya 11 aya ya 64. Na sehemu mbili nyingine imezungumzia ardhi ya Allah ni pana na ina uwezo wa kujitanua, basi mnaweza kuhama kwenda sehemu yoyote ile, sura ya 4 aya ya 97 na sura ya 39 aya ya 10. Tumeleta maneno haya kama ishara ili tuweze kuelewa kwamba dunia ni kubwa na inatanuka, pia haiwezi kujazwa na watu hata kama watu watakuwa wengi kiasi gani. Pia naomba niwakumbushe na hili. Je, ni kweli kuna baadhi ya nyani wana DNA ya binadamu? Na swala hili la nyani na binadamu ndio jambo lililowapelekea baadhi ya wanasayansi kuwafuatilia nyani, na matokeo ya ugunduzi yakafanikiwa kwa jibu ndio, yani ni kweli nyani wana DNA ya binadamu. Je, lakini ni kweli binadamu wa kwanza alikuwa nyani? Jibu ni hapana, sio kweli. Isipokuwa history inasema kuna baadhi ya Mayahudi walilaaniwa na kugeuzwa kuwa nyani na nguruwe. Ushahidi wa hili ni kama ilivyokuja kwenye kitabu cha Waislamu Quraan sura ya 5 aya ya 60. Alisema Allah kumwambia Muhammad, Muhammad, waambie Mayahudi, je, nisiwazindue na kuwaambia? Basi shari iliyokuwa mbaya kuliko shari ya kumkataa Allah ni majibu ya Allah kwa yoyote yule aliyelaaniwa na akakasirikiwa na Allah, na baadhi yao wakafanywa kuwa nyani na nguruwe na wengine kuwa watu watakaoabudu mashetani. Basi hao ndio watu wabaya na ndio watu wapotevu. Kwa maana hii unaelewa nini na kitu gani unahisi? Naomba toa maoni yako. Nimeleta mfano huu mbali ili tuupime kwa nadharia ya wanasayansi waliposema binadamu wa kwanza ni nyani. Pia tuweze kufahamu kama wanasayansi pia wanatumika katika mambo fulani, pia kuna vitu watavificha kwa watu ili kulinda mambo fulani. Pia wanasayansi wanasema hapo zamani dunia sehemu kubwa ilikuwa ni bahari, isipokuwa kilipofika kipindi cha kupatikana watu, basi maji yakawa yanapisha makazi ya watu hadi kufikia hatua bahari zikajigawa makundi matano. 1. Bahari ya Atlantic. 2. Bahari ya Pacific. 3. Bahari ya Mediterania. 4. Bahari ya Sham. 5. Bahari ya India, huku kukiwa na bahari ndogo ndogo. Kwa maana hii ninaweza kusema dunia ni kubwa kuliko watu. Kama iliwezekana bahari kuwapisha watu kipindi hicho, basi hata hivi sasa watu kama wakizidi duniani, basi bahari italazimika pia iwapishe watu kwa mara ya pili kama ilivyowapisha mwanzo. Hivyo dunia ni kubwa kuliko watu, isipokuwa kuna mbinu ya kutumia baadhi ya watu na wanasayansi ili kutoa kasoro za uumbaji wa dunia na kuwatia wasiwasi binadamu. Basi jukumu letu sisi ni kuwarudisha watu katika asili. Hivyo kutokana na ushawishi wa matajiri na viongozi pamoja na waimba mziki, basi mtasikia mengi. Pia mtasikia baadhi ya nchi kubwa zikisema hivi sasa watu wapo wengi, yani watu wanazidi kujaa duniani. Pia tutaangalia upanuzi wa dunia na uwepo wa matajiri waliowezesha na kikundi cha siri, ili kikundi hiki cha siri kiweze kufikia malengo yao. Kuna watu wana utajiri mkubwa kuliko hata baadhi ya serikali.
Utajiri ambao kwa akili ya kawaida ni ngumu na haiwezekani mtu kuwa na utajiri huo. Kwa hivyo kama utaweza kuchunguza utagundua utajiri wa baadhi ya watu ni mbinu ya shetani ili afikie malengo yake. Sina maana kama mtu hatoweza kuwa tajiri kama atazidisha juhudi, hapana. Lakini haitawezekana kuwa tajiri wa kimataifa hadi aingie katika chama fulani au awe mtu wa kimkakati katika vikundi vya ujenzi wa shetani. Lakini hapa tutazungumzia utajiri wa kupindukia na sio utajiri wa kawaida. Hivyo ni lazima tuangaze vizuri na tuangalie kwa umakini pia, macho yawe bize kwa kuangalia nyuma ya pazia kuna nini kinachoendelea. Mimi binafsi kila ninapohisi hatari, basi huwa napenda kuandika na kusoma ili tuweze kuzindua na akili. Kwa mfano, tuangalie uwepo wa matajiri wakubwa. Ni ngumu kutafuta mali hadi kufikia rekodi ya viwango vya kidunia. Hata serikali pia ni ngumu kutengeneza uchumi mkubwa hadi kufikia rekodi za dunia. Lakini je, kwa nini kuna watu wana uchumi mkubwa kuzidi hata baadhi ya nchi? Hii ni kwa sababu shetani hatoweza kufikia malengo yake kwa kutumia taifa kubwa peke yake. Ni lazima awe na mbinu nyingi, mbinu tofauti tofauti. Tuangalie mbinu za shetani katika sehemu kuu tano kwa uchache ili aweze kuharibu mataifa. Moja, lazima wawepo matajiri katika kila nchi au katika mataifa makubwa ili malengo yake yatimie, kwa kutofautisha kuwepo kwa matajiri na serikali. Inamaanisha yani uchumi wa dunia utegemee matajiri na serikali na sio uchumi wa dunia utegemee serikali peke yake, kwani njia ya kuwepo serikali bila matajiri ni hatari kwa shetani. Unaweza hata wewe kufikiria katika jambo hilo. Shetani yeye ndiyo mshika funguo ya World Bank. Na wapa mfano ili tuutizame mfano huu kwa mtazamo wa mbali. Kwa mfano, kipindi shetani anashushwa kwa kufukuzwa mbinguni, mfalme aliwaambia malaika wamsujudie Adamu. Nini kilitokea baada ya hapo? Tuangalie katika Qur'an sura ya 17 aya ya 64. Malaika wote wakatii na wakamsujudia Adam, isipokuwa shetani akajizuia kusujudu. Kisha shetani akasema, siwezi kumsujudia aliyetengenezwa kwa udongo. Kisha shetani akasema kumwambia mfalme hivi, umejiona basi huyu uliyemfanya kuwa bora na mtukufu kuliko mimi, basi nitaharibu kizazi chake chote isipokuwa watakaobakia kidogo tu. Kabla shetani hajashuka, akaambiwa na mfalme, waingilie binadamu kwa kuwachokoza yoyote unayemtaka kati yao kwa nguvu ya sauti yako, na wavute kwa kuwachukua na kuwatawala juu yao kwa nguvu ya jeshi lako na uwezo wako. Pia shirikiana na binadamu katika mali na watoto. Kisha shetani likashuka. Kitu cha kwanza akaanza kujihusisha na ujenzi, huku akitengeneza mbinu mbalimbali na kutafuta wafuasi wake. Kwa hiyo lazima awawezeshe watu kwa kuwa matajiri. Pia muda huo huo aziwezeshe serikali ziwe na uchumi mkubwa, ili iwezekane kwa matajiri wawe na nguvu juu ya serikali zao na waweze kuzicontrol serikali zao kutokana na utajiri waliokuwa nao. 2. Uzalishaji wa pesa na utajiri kutumia michezo mbalimbali. Kutumia michezo kupo katika mafungu yafuatayo. A. Kutumia mpira wa miguu. Katika mpira wa miguu ni lazima kuna watu watachaguliwa kutokana na vipaji vyao. Kwa mfano mfupi, Cristiano Ronaldo na Messi. Hawa watu wana uwezo mkubwa wa kimpira, lakini mpira huo huo wa miguu wapo watu walikuwa na uwezo mkubwa, inawezekana, lakini kama utawatizama kwa jicho la uchunguzi hawa wawili, hivyo tunaweza kusema kuna nguvu ya giza na wasimamia. B. Mziki. Kutumia mziki basi itawezekana kuzalisha matajiri na kuvishwa mataji ya ushawishi na kupewa mvuto ili kuzipita imani na kudhoofisha uwezo wa watu wa kufikiri. Kwa mfano, Beyonce, Rihanna, Jay-Z na wasanii wengine wakubwa hapa nchini tu, uwezo wao upo na ni mkubwa tu, lakini pia kuna nguvu ya giza na wasimamia. C. Movie. Kupitia movie lazima watu wawezeshwe ili wawe matajiri, lakini kwa sharti la kupenyeza taarifa fulani katika vichwa vya watu. Uwezo wao upo, lakini pia kuna nguvu ya giza na wasimamia. D. Michezo ya kamari, yani betting, pamoja na ujambazi. Uwezo wao wa kupata hela kwa kubahatisha upo, lakini pia kuna nguvu ya giza na wasimamia. 3. Kutumia vipaji vya watu mmoja mmoja. Kutokana na uwezo wao wa kiakili kama ugunduzi wa vitu mbalimbali na wanasayansi, uwezo wao upo, lakini pia kuna nguvu ya giza na wasimamia. Kwa mfano, nchi saba tajiri yaani G7, uwezo wao upo, lakini pia kuna nguvu ya giza na wasimamia, pamoja na kunyonya mataifa madogo. Na tafsiri ya hii ni kama ilivyokuja katika stori ya Musa na Khidri, pale Musa alipokuwa anaongea na Khidri. Stori hii ipo kwenye kitabu cha Waislamu Quraan sura ya 18 aya 72.
Musa anasema, je, nikufuate ili unifundishe uongofu kama wewe ulivyofundishwa? Musa akaambiwa, wewe hautoweza kuwa na subra kama ukiwa na mimi katika safari. Itawezekanaje kusubiri mambo ambayo wewe huna uelewa nayo? Musa akasema, insha Allah utanikuta ni mwenyewe kusubiri. Safari ikaanza. Wakaondoka mpaka wakafika katika jahazi. Wakapanda jahazi, jahazi likatobolewa. Musa akasema, vipi, kwa nini unatoboa jahazi ili watu wazame? Musa akasema, unafanya kitu kibaya sana. Musa akaambiwa, kwani sikukwambia hakika yako wewe hautoweza kuwa na subra katika safari hii? Kisha baadaye Musa akatafsiriwa tukio lile, akaambiwa, ama lile jahazi lilikuwa la masikini wawili wakifanyia kazi baharini. Sasa mimi nilitaka nilitie kasoro, kwani nyuma ya safari kipindi litarudi kulikuwa na mfalme anachukua majahazi ya watu kinguvu. Stori hii imetafsiri ujio wa tawala za kimabavu, yani zitatokea tawala kubwa katika kipindi cha mwisho wa dunia. Hivyo kwa mantiki niliyoelewa mimi, sura hii imetafsiri ujio wa G7. Pia stori hii ipo katika sura ambayo Waislamu kama wataisoma sura hiyo, basi watalindwa na mateso ya siku za mwisho wa dunia, kwani hii ni sura iliyotafsiri mwisho wa dunia utakuwaje. Kwa kumalizia, hivyo dunia ina miaka mingi sana. Pia umri wa dunia hauna idadi na hakuna mtu anayeweza kujua na kudhibiti miaka yake. Pia dunia imebeba watu wengi tokea maisha binadamu yaanze ndani ya dunia. Elon Musk, kuna mchuano mkali wa Elon Musk na Bill Gates. Elon Musk hadi hivi sasa yeye yupo upande wa Urusi, Bill Gates yupo upande wa Marekani. Mfano huu wa Bill Gates na Elon Musk ndio kipimo cha matajiri wengine, yani ndio hivyo hivyo kwa matajiri wote. Elon Musk anasema dunia ni kubwa na bado ina watu wachache. Kwa mtazamo huo wa Elon Musk, ina maana watu wazidishe juhudi za kuzaa. Hivyo Elon Musk yupo kinyume na serikali ya Marekani, pia yupo kinyume na msimamo wa Mayahudi, pia yupo kinyume na shetani mkubwa. Hivyo tegemeeni kwa Elon Musk kufilisiwa na kupotezwa katika ramani ya utajiri. Bill Gates yeye ana mawazo, anasema nafasi ya dunia ni ndogo na watu wapunguzwe au idadi ya watu ipungue. Na yeye ndio mfadhili mkubwa wa chanjo mbalimbali, pia mfadhili wa dawa za ukimwi, pia anafadhili dawa na sindano za utoaji mimba na za kuzuia mimba. Huku akidai watu ni wengi na wanazidi kuwa wengi, hivyo dunia ni ndogo na idadi ya watu inazidi kuongezeka. Bill Gates hivi sasa ametoka katika uwanja wa teknoloji na amehamia katika kilimo. Hivyo jiandaeni kwa maangamizi makubwa, kwani Bill Gates ni mtu mkubwa, pia anafahamu mambo mengi. Pia anaamini katika siku za mbele kutakuwa na ukame wa kufa watu wengi. Hivyo imemlazimu kuhamia katika kilimo. Katika miaka ya nyuma alikuja Tanzania, Kenya na alichukua baadhi ya mbegu na mimea. Kwa sasa nchini Marekani, Bill Gates anamiliki ardhi kubwa kwa ajili ya kilimo. Kama ilivyosemwa, kwa matunda ya mtawatambua. Swali, je, Marekani wapo sahihi kumwachia Bill Gates kujihusisha na kilimo au hawapo sahihi? Jibu unalo mwenyewe, lakini tambua kuna nguvu inayowasimamia matajiri wote na nchi kubwa zote. Naomba andaeni muda wa kutafakari pale mnapohisi kuna hatari itaweza kutokea. Pia naomba niwazindue na jambo hili. Kuna kipindi Marekani ilikuwa inatuhumiwa kwa kutumia nguvu za giza katika baadhi ya kambi zake za kijeshi, yaani kuna watu wa siri. Na huu ni ukweli. Ndani ya kambi kubwa zote za kijeshi za Marekani kuna vitengo vya siri vya mashetani vinatumika kwa njia ya siri, yaani hata baadhi ya makamanda hawawezi kujua ni sehemu gani. Lakini Marekani akatengeneza kiujanja na uongo kama yeye atumii nguvu za giza ili watu wasiweze kusanuka na wasiweze kujua. Wakatengeneza movie za kuonesha ni aliens, yani viumbe kutoka sayari nyingine. Pia kama ni kweli watakuwa aliens, basi wanamaanisha ipo siku watasambaa duniani kote. Hivyo basi, kwa mtazamo huu, kwa watu wenye utambuzi wa mambo makubwa, Marekani wanaposema kuna viumbe kutoka katika sayari nyingine, wanamaanisha ni viumbe vya makabila mawili, yani kabila la Maajuja na kabila la Yaajuja. Kwani serikali ni nchi kubwa, wanajua kila kitu, pia wanayo taarifa ya ujio wa binadamu hao. Lakini ni kwa sababu huo ni mpango wa Lucifer, basi hawawezi kuutangaza waziwazi, kwani muda wa kutangaza bado wao wenyewe hawaujui. Imeandaliwa na Zamarad bin Adungado. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.